Assalamu alaikum mja mwenzangu. Pametokea visa vya ongezeko la wizi na hasa sehemu za mijini kupitia pikipiki, wale waendeshaji pikipiki. Na inasikitisha sana kwa sababu pikipiki ni mojawapo ya usafiri ambao unatumika na Wakenya wengi katika taifa lote la Kenya. Hakuna sehemu katika taifa la Kenya utakwenda ukose pikipiki. Na kifaa hiki cha usafiri kimefanya kuwezesha Wakenya wengi kuweza kusafiri maeneo mbalimbali hasa zile sehemu za karibu karibu, kwa sababu wakati mwingine hata kunapokuwa kuna msongamano, mtu atatamani sana au atapendelea kutumia pikipiki na aache kutumia daladala. Lakini sasa ikitokea kwamba hiki kifaa au waendeshaji wa pikipiki wanakuwa ni hatari kwa wananchi, basi panakuwa sasa pana dosari, pana jambo ambalo lazima lifanye kushughulikiwa. Na najua kwamba si kwamba usafiri wa pikipiki wote wanaoendesha pikipiki ni wahuni, lakini kuna wale watu wachache ambao wameamua kutumia pikipiki na kuharibu usafiri wote wa pikipiki kwa sababu wanatumia hiki kifaa kuwapora wananchi wa Kenya. Jambo hili linasikitisha sana. Naam, tumeona kwamba wale waendeshaji pikipiki wanakuja wengi hasa wanafanya kuwavamia wananchi na kuwapora kwa kuwanyang'anya simu na hata hela na vibeti na kadhalika. Sasa mja mwenzangu, tahadhari nilionayo kwako leo ni kwamba mwanzo nikuulize, wewe unapokwenda au unapoamua unataka kutumia pikipiki, unapanda tu pikipiki yoyote au una mtu hasa spesheli mwendeshaji pikipiki ambaye mara nyingi unapopata, kwa mfano unafika pale nyumbani umechelewa, unapofika pale ile stani ya mabasi, yeye ndo anakuchukua kukupeleka nyumbani, au unaabiri au unachukua yeyote yule tu? Basi kama wewe ni mja wa kuchukua mtu yeyote yule, unahatarisha maisha yako, kwa sababu sio wote wanaoendesha pikipiki ni watu wenye nia njema ya kukusafirisha wewe kufikisha kule unakokwenda. Wengine ni wahuni. Pametokea hata visa vya ubakaji ambapo mja amefanya kuabiri pikipiki, kupanda ile pikipiki, yule mwendeshaji pikipiki akaamua kuchukua mkondo au kuchukua njia mbadala au tofauti kabisa, na baadaye paka patikana kwamba yule mtu binti au mtoto wa kike amefanya kunajisiwa au kubakwa. Kwa hivyo tahadhari nilionayo kwako leo kwamba itakuwa ni afadhali na afueni kwamba pikipiki yote ile utakayoitumia uwe na mtu hasa unayemjua, una nambari yake ya simu, hata unajua mpaka kule anakotoka na pale unapoishi, yeye ndo awe mtu wa kukubeba wewe. Usiabiri daladala, kumradhi, pikipiki yoyote. Alafu jambo jingine, unapokuwa watembea kama ni mjini au hata kama ni pale mtaani, jiepushe na njia za vichochoro. Usijikute kila mara uko peke yako. Alafu pia jamani, binadamu tuna haya mazoea ya kutumia simu kila mara tunapotembea. Hii simu jamani, usiitumie unapokuwa pale barabarani iwapo huihitaji, kwa sababu wengi hasa tumeona hivi visa wameweza kuporwa, simu zao zimeporwa, na hili jambo limetokea si mara moja, si mara mbili. Kwa hivyo hata kama unakwenda mjini, mimi wasia naokupa ni kwamba kama huihitaji hiyo simu, iweke kwenye mkoba, maanake wewe nawe pia unafanya kuwachochea wale wezi. Kama hata unakwenda mjini na unajua kwamba simu yako ni ghali au umeinunua hela nyingi, basi mimi nitakupa nasaha kwamba tafuta ile simu mwaita kabambe, ufanye kuitumia katika zile shughuli za pale mjini au sehemu zile ambazo upo, alafu ukirejea sehemu ambayo unahisi ni salama, tumia ile simu yako ya bei ghali. Kwa hivyo binadamu, hakikisha kwamba hata mwanao anapokwenda skuli, yeye asipande kama yuatumia tuseme pikipiki, asipande pikipiki yoyote tu. Hujui visa vya utekaji nyara pia vimefanya kutokea kwamba wale waendeshaji pikipiki baadhi yao ndio wanaofanya kuwateka nyara watu na kuitisha hela kwa kutumia njia kama ile kupata hela kwa njia ambayo ni fupi. Hawajapanda kule lakini wanataka kuvuna. Kwa hivyo mja mwenzangu, nasaha nayokupa leo, tahadhari kabla ya hatari. Usitumie pikipiki yoyote katika usafiri. Kuwa na mtu mahususi unayemjua kabisa ambaye atakuwa yuwakubeba. Alafu unapokuwa mjini au sehemu yoyote ile, jitahadhari, chukua tahadhari kabisa, jiepushe na kutumia rununu wakati ambapo huihitaji. Wengi mnakwenda kwenye mtandao, wengine hata mmeweka vidude kwenye masikio, mnasikiza mziki, simu mmeshika mkononi. Hata yule pikipiki, mwendeshaji pikipiki anapokuja, husikii ule mlio. Kile unachohasa shtukia tu ni kwamba ameshainyakua ile simu yako, haipo tena. Kwa hivyo binadamu, usalama unaanza na sisi wenyewe, na hiyo ndo falsafa ya maisha.